Za Kifamba. Kwingineko, mtazamaji, zaidi ya wanafunzi 400 katika kaunti ya Turkana na kambi ya wakimbizi ya Kakuma wanapokea mafunzo ya kuwasaidia kuepukana na matumizi ya dawa za kulevya na mimba za mapema msimu huu wa shamra shamra za mwezi wa Desemba. Akizungumza mjini Lodwar alipokutana na wanafunzi wanaofadhiliwa na wakfu wa Jomo Kenyatta, mkurugenzi mkuu wa elimu katika idara ya sekondari msingi, yaani Junior Secondary School, Michael Ngasha amesema kuwa wanafunzi wengi hujikuta katika mitego ya dawa za kulevya na kusababisha ndoto zao kukatizwa mara moja, haswa msimu huu wa sherehe za Desemba. Kaunti ya Turkana ni miongoni mwa kaunti ambazo zimetajwa kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi ambao hupachikwa mimba na kuwa katika matumizi zaidi ya dawa za kulevya.
Boys are abused sexually, isn't it?
We are basically here to attend this gathering for beneficiaries of Elimu Scholarship in Turkana County. We have like 400, like 200 students here, and we have another more than 200 in Kakuma at the same time. And during this festive season, we are fear that's the time we may fear that we can easily lose some of our students due to some cultural issues. Other girls are vulnerable. We would like them not to get to indulge in early marriages. We would not like our boys not to indulge in. It is a festive season. In festivities that we would like them not to indulge in festivities that can easily destroy them. That can also affect their education. We like them to be intact. We like them to be focused. We like them to know there is still a long way for them to go, even when they go back to school.
Okay? Self-confidence. Or you are that girl, when he calls you, you start scribbling on the floor, and then he can maybe do anything, beat you or say nasty things to you, and you don't say anything. Are you that boy who a girl harasses and you don't say it? It's not always one way, isn't it? Sometimes there are girls also that harass boys, isn't it? Yes.
Mtazamaji, sasa tufululize moja kwa moja hadi kaunti